Tukiachana na hayo, mawaziri ambao wameweza kuchaguliwa wametakiwa kuwatumikia Wakenya kisheria na kwamba waonyeshe maadili mema wakati wa utendakazi wao. Haya ni kwa mujibu wa Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa akitamatisha mkutano wa baraza hilo jipya la mawaziri uliofunguliwa na Rais William Ruto. Gachagua pia amewataka mawaziri hao kuzingatia ajenda kuu za serikali ya Kenya Kwanza ikiwemo ukuaji wa viwanda, kilimo na kutafuta ajira za kidijitali ili kuwasaidia Wakenya kujiajiri. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha habari hiyo.
Mkutano wa baraza jipya la mawaziri ulishamiri jumbe za maadili mema. Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye aliongoza kutamatika kwa mkutano huo wa siku 2, aliwataka mawaziri hao kuonyesha uongozi bora wala si siasa, pamoja na kuwahudumia wananchi wala si mtu binafsi.
To encourage you as you settle down in your respective ministries, make it your business to go to the field and inspect the work that your officials are doing or whatever is being done in your ministry. And where you need a slightly higher profile, I'm available to come and back you up. And where we need even a higher profile, the president is available to come and do it.
Naibu huyo wa rais alibainisha ajenda kuu za serikali ya Kenya Kwanza, mojawapo ikiwa ni kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana. Aliwataka mawaziri hao kuwa mabalozi wema wa serikali wanayoitumikia.
Our key task as HE the President's soldiers is to translate his political intent into policy programs. The President's political intent is critical clear in the Kenya Kwanza plan, the outlines in the bottom-up economic transformation agenda better.
Gachagua aliwataka mawaziri hao kufuata sheria za taifa ikiwa ni kuheshimu katiba pamoja na kuwa waaminifu katika wizara zao. Aidha, alitaja ushirikiano mwema miongoni mwao kama nguzo pekee itakayofanikisha utendakazi wao.
Loyalty to the head of state and government is non-negotiable. You are now soldiers in the army that has only one general. You are now also bound by the collective principle of collective responsibility, and no matter your personal views on a matter, once it is directed by the president or resolved by cabinet, your duty is to jealously, fiercely, and firmly defend it.
Kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakiongozwa na vijana wa Gen Z dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, Gachagua amewataka mawaziri hao kutojihusisha na ufisadi ili kutuliza hasira za waandamanaji. Vijana hao waliandaa maandamano yaliyosababisha Rais William Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri na kuliunda tena.
Kenyans express themselves loudly and clearly. They want a government that is responsive, accountable and transparent.
Kadhalika, wasia wake kwa mawaziri hao wapya ni kwamba wasikize sauti ya mwananchi wa kawaida wakati wanatekeleza wajibu wao. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.